Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu, wakitaka vijana watukutu kuacha kufanya vitendo vya ajabu, lakini pengine dunia bila watu watukutu isingopendeza. Huko nchini Italia mnamo mwaka 1990 katika jiji la Palermo na Sicily alizaliwa kijana mmoja ambaye alipewa jina la Mario Barro. Baada ya wazazi wake halisi kushindwa kumpa mahitaji muhimu, Mario ilibidi apelekwe kwenye kituo cha kulelea watoto, na ndipo mwaka 1993 akiwa na umri wa miaka 3 tu, familia ya mwanaume wa Kitaliano Francesco Balotelli iliamua kumwasili mtoto huyo ambaye alikulia kwenye maisha ya ufukara. Mwanzoni Mario alipewa ruhusa kwenda kuwaona wazazi wake wawili halisi siku za mwisho za wiki kabla ya mzee Francesco kukamilisha taratibu zote ambazo zilimpa haki za kuwa mzazi wa Mario. Ndipo jina la Mario Balotelli lilipozaliwa. Pengine hii ndio sababu inaompa uchungu na kuonekana mtukutu katika maisha yake yote hapa ukubwani, lakini Mwenyezi Mungu hakupi shida bila msaada. Kijana huyu alizaliwa uwezo mkubwa wa kusakata kabumbu na kufanya sura yake hiyo ya furaha kwa kuishi maisha ya kifahari yanayotokana na miguu yake. Safari yake ya matumaini katika ramani ya mchezo wa soka ilianza katika klabu ya La Mazaro ambako alicheza michezo miwili tu akiwa na timu ya wakubwa katika ligi ya Serie C. Kipaji chake kikashawishi klabu ya Barcelona na kumpa nafasi ya kufanya majaribio ili aweze kujiunga na timu hiyo, lakini bahati haikuwa upande wake, kwani hakuweza kufuzu na kurudi Italia katika klabu yake ya zamani ya La Mezzaro. Ukisema cha nini wenzako wanasema watakipata lini? Klabu ya soka Inter Milan ikafanikiwa kumsajili kwa mkopo kutoka katika timu yake ya utotoni, na hapo ndipo alionyesha uwezo mkubwa wa kusakata kabumbu na kufumania nyavu akicheza na maguji kama Samuel Eto'o na kufanikiwa kucheza mechi 89 huku akipachika magoli 28 ndani ya misimu mitatu kuanzia mwaka 2007 mpaka 2009. Mwaka 2010 alifanikiwa kuchukua tuzo ya Golden Ball akiwa na klabu ya Manchester City iliyomsajili kutoka Inter Milan, na hapo jina lake likatambulika vizuri duniani, kwani vituko vyake vya ndani na nje ya uwanja ikiwemo kubadilisha staili ya kunyoa nywele kila kukicha viliwashawishi mashabiki wengi wa soka, huku moja ya tukio lisilosahaulika ni lile la kuvaa jezi ya ndani iliyoandikwa "Why always me", akimaanisha kwa nini mimi kila mara, kwenye mchezo dhidi ya ManchesterUnited, akiwataka watu waache kumuongelea na waenjoy soka. Wakati wa ubora wake, licha ya kuwa na kipaji kikubwa na uwezo mkubwa wa kufumania nyavu, Super Mario Balotelli alikuwa rafiki mkubwa wa kadi nyekundu. Kuna wakati akiwa anacheza Inter Milan, wakati huo ikiwa inanolewa na Mreno Jose Mourinho, walikwenda Urusi kwenye mechi ya klabu bingwa Ulaya. Wenyeji hao walikuwa Rubin Kazan. Mario Balotelli alionyeshwa kadi ya njano dakika 42 ya mchezo walipokwenda mapumziko. Mourinho alitumia dakika zote 15 kumkumbusha Mario Balotelli kuwa washambuliaji wangu wote wa Inter wameumia, yeye ndiye mshambuliaji pekee aliyebaki. Samuel Eto'o hayupo, Diego Milito na Goran Pandev hawakuwepo, hivyo chonde chonde usimguse mtu tukirudi uwanjani. Cheza mpira tu, hata ukipoteza kuwa mpole bwana we. Dakika 46 tu ya mchezo, Super Mario Balotelli akala umeme. Balotelli pia amevitumikia vilabu vingi vikubwa kama AC Milan, Liverpool, Nice, Olympique Marseille na klabu ya Brescia. Timu ya taifa ya Italia nayo haitoweza kumsahau kijana huyu, kwani aliwezesha kuingia katika fainali za Euro mwaka 2012 kwa uwezo wake mkubwa wa kupachika mabao yenye faida. Maisha ya nje ya soka ya Balotelli yaliyojaa visa na mikasa ya kustajabisha pengine ndiyo yamefanya mashabiki wa soka kumpenda kijana huyu mwenye asili ya Afrika aliyejaa tabia za mkali wa zamani wa soka wa ManchesterUnited Eric Cantona. Super Mario Balotelli anataja kuwa miongoni mwa wanasoka wakubwa duniani wenye uwezo wa kusakata kabumbu na wanaodaiwa na soka lenyewe, kwani kuna wakati alizaniwa pengine angetoa ushindani mkubwa kwa wachezaji wanaogombania tuzo ya Ballon d'Or, lakini mambo hayakuwa hivyo, kwani imefikia wakati hata timu kama Brescia imevunja mkataba naye, yaani hawataki kumsikia hata kumuona Balotelli. Lakini sisi ni kina nani kuilaumu timu ndogo ambao haijai mkononi kama Brescia, wakati ni mfupa ambao uliwashinda vigogo kama Inter Milan, Manchester City na Liverpool. Niite the top score Ayubu Haji, nifate kwenye ukurasa wangu wa Instagram natumia Ayubu Haji TZ, na mfuate mwandishi wa makala hii Matola Evod. Bye bye for nothing.